Sasa mbona uko peke yako? Huyo bi harusi mwenyewe yuko wapi? Au ndo umeacha solemba?
Mama mdogo, yani ndo kwanza umefika. Yaani hata hujatulia unaanza kumuulizia bi harusi. Hebu tulia kwanza. Angalau pumzika afu tuendelee na mambo mengine.
Sasa jamani, mimi naachaje kuwa na kimuemue? Hata huyo mkuu wangu mwenyewe sijamuona. We mlete hapa, alafu mambo mengine endelee.
Sawa. Melissa. Melissa.
We, ni chombo kweli. Usije ukatuletea vitu vibovu. Tutakususia.
Wewe tulia uone.
Mamdogo! Mamdogo!
I can't forget you. I can't.
Bilivu, nimemwona. Nimemwona Trisha kwa macho yangu. Bilivu, naogopa sana. Naona mzimu wa Trisha umeanza kutufuatilia. Sawa.
Da, hapatikani tena.
Una uhakika ni mitaa hii au utakuwa umesahau?
Sina uhakika sana, lakini nakumbuka aliniambia kuwa yule dada aliyowasaidia anakaa mitaa hii ya kimya kimya. Sema sasa nyumba ndo sikumbuki. Au ngoja nimpigie Abi.
Ah, hapana. Usimpigie Abi. Achana naye.
Kwa nini?
Sikia nikwambie. Mimi nadhani tuondoke, tutarudi siku nyingine. Kwa sababu jua linawaka sana leo. Sasa tukisema tuendelee kuzunguka hivi, unaweza hata ukaumwa homa. Tuondoke tu.
Sawa.
Mbona hii issue ishakuwa serious? Na nisipokuwa makini hapa nitaenda jela. Na nikishaenda jela mimi kukaza siwezi. Tauponza.
Mungu naomba nisamehe, kwa yale nilotenda, narudi kwako nipokee. Nimekosa nisamehe, ni mengi nimetenda, narudi kwako nipokee. Nami ni wanadamu, kukosea ni wajibu. Bora nirudi kwako, yananichosha majaribu.
Sasa tunafanyaje Bilivu? Wewe umekaa kimya tu muda wote hapo, usemi chochote.
Unataka niseme nini Aika? Ili japo tukitumia mihemko kwenye hili tunaweza tukajikuta tumeharibu kila kitu. Cha msingi ni kila mmoja atulize akili, afikirie kwa upande wake tunafanyaje kwenye hili.
Sawa, lakini pia mna uhakika mlimuua Trisha? Bilivu, isije kuwa hakufa na alipona ndo yule.
Nina 100% Trisha alikufa. Aika, kutakuwa kuna vitu vya ajabu vinaendelea. Mimi pia vimeanza kunitokea, sio bure bure.
Vipi na wewe? Mbona unakuja mbio mbio hivyo kama unafukuzwa? Kuna tatizo gani huko?
Oya ndugu zangu, hili jambo liko serious, haki ya Mungu nawaambia. Na tusipokuwa makini wote tunaenda jela.
Una maana gani kusema hivyo?
Tena wewe kuwa makini sana na demu wako, atakuponza.
Demu wangu yupi?
Demu wako yupi? Shida una mademu wengi mpaka wengine unawasahau. Hapa namzungumzia Jazira.
Kafanya nini mpaka niwe naye makini?
Kipindi nakuja hapa nimekutana naye hapo mtaa wa pili. Alikuwa pamoja na yule afande. Nilishawahi kuambia na ni dhahiri walikuwa wanapatafuta hapa. Sema kaona ramani imempotea hivyo akaamua aondoke. Tuweni makini. Yaani
Mungu naomba nisamehe kwa yale nilotenda, narudi kwako nipokee. Nimekosa nisamehe, ni mengi nimetenda, narudi kwako nipokee. Nami ni wanadamu, kukosea ni wajibu. Bora nirudi kwako, yananichosha majaribu.
Karibu.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba kijana wangu, saidie nini?
Samahani mama, nilikuwa na shida na Trisha.
Trisha?
Trisha mama.
Kijana, hakuna mtu anaitwa Trisha, labda utakuwa umekosea nyumba.
Mbona ni mara kadhaa namuona akiingia humu ndani?
Hebu kuwa mwelewa kijana, hapa hakuna mtu anaitwa Trisha, labda utakuwa umekosea nyumba. Kwani huyu ni nani na anamjua vipi Trisha?
Hii inawezekanaje? Ina maana Trisha hanipendi, ndio maana anafanya yote haya. Sio kweli, siwezi kukubali. Lazima Trisha arudi katika mikono yangu.
Hivi unaweza kuniambia nini kinachoendelea? Maana kuna vitu sivielewi kabisa kwako Melissa. Hem, niambie basi ukweli.
Ni ukweli upi unaotaka kujua Tashi? Hujui hali mimi nimeichoka eh? Kila siku linakuja jipya.
Melissa, uliwahi kumuuliza hata mama labda kuhusu wewe? Kuna jambo anaweza kaa analijua, anaweza akakujuza.
Mimi mama hajawahi kuniambia chochote kile. Kila ninapomuuliza zaidi ya kusema hamna kitu. Na hilo ndio jibu lake kubwa.
Okay. Basi hapa kuna ulazima kufanya jambo. Lazima tujue ukweli juu ya hili swala. Na hapa ndipo naanza kupata picha kuhusu Abi.
Ukiwa na maana gani?
Hivi nini ni mapenzi? Oh, mbona nawatesa wengi? Oh, unayempenda hakupendi. Oh, na usaliti pia ni mwingi, yananyima amani, ndugu hawaelewani, mapenzi ni mwiba. Hivi ni nini mapenzi? Kwani unakaa wapi? Nikufuate tuketi, atuje tuzungumze.
Huyu mbona ananikimbia? Lazima kuna kitu atakuwa anajua.
Tulia hivyo hivyo. Ukitikisika tunakupiga risasi ya kichwa unakufa hapa hapa. Kwa nini ulikuwa unakimbia?
Kiukweli mimi sihusiki kwa lolote lile, na wala mimi sijafanya mauaji ya Trisha.
Unasemaje?
Kweli niamini, huo ndio ukweli wangu.
Wewe umejuaje kama Trisha amekufa?
Naomba nisubiri kidogo. Kuna kitu nimekisahau ndani.
Kitu gani tena?
Wewe subiri baby, sawa.
Nimekosa nisamee, ni mengi nimetenda, narudi kwako nipokee. Nami ni mwanadamu, kukosea ni wajibu. Bora nirudi kwako, yananichosha majaribu.